Punguza munkali.
Ndio.
Haba langu ndindindi, msimu huu wapenda nao.
Ukuwa romantic kama alivyokuwa romantic Idris.
Okay.
Kama mimi nilivyokuwa.
Ah, jamani.
Jiachie, sio unakaa kama umekaa bungeni.
Haba langu ndindindi Dida, msimu huu wapenda nao limwendee mwanangu kipenzi, the special one, Ikram.
Juma, hatutaki mtoto, hatutaki mtoto, mtoto
We tulia, si anaendelea. Babu Idi, we si
Kwa nini?
hatutaki.
ushamaliza yako, subiri kwanza ya kwake mwenzio.
Kwanza nikianza kusema mamangu angekuwa hai sasa hivi Dida, ningesema haba langu ndindindi limwendee mamangu mzazi, lakini mamangu katangulia mbele za haki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kabri.
Ampunguzie adhabu ya kaburi.
Na mjalie nani Firdaus peponi.
Amin bil alamin.
Amina. Endelea Juma.
Nikija kwa mtu ananifanya nicheke, nifurahi, siku yangu nione nzuri kwake, alonipa na hela.
Anayekufanya ucheke ufurahi. Hapo. Yule alokupa na hela.
Sasa Dida, hapo wapo wengi, hata Leaders Club pale inajaa. Ndio changamoto inapokuja hapo. Mimi bwana, kusema uongo siwezi, wapo wengi. Nikianza kukutajia hapa tutamaliza kipindi. Kwa hiyo acha niwaeke pembeni, kujuana hawajuani.
Oh, wote wanajuana.
Ila atakaona hili neno limemkwaza anaweza akawachia kiti, safari wengine waendelee nayo. Kuna mmoja ambaye huba kidogo limenikaba ndindindi, yani ndindindi ile imefika kabisa kwenye ungo ya mwisho.
Kwa nini umefikia hatua hiyo mpaka kuwa na wapenzi wengi na kati anatakiwa kuwa mpenzi mmoja mwaminifu?
Kwa nini nilishaumizwa kwenye mapenzi? Nilishapitia vitu vingi kwenye mapenzi. Nilishapenda kabisa. Kwa hiyo sitaki ile hali inirudie. Sasa hivi kila mtu naona kama yule aliopita, kama wale waliopita. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ndiyo tunajua si vizuri, lakini nyoka anapokuuma basi ama hakika ni fundisho kwamba ile njia tena usirudie kufanya nini? Kupita. Ama unapopita kwenye vichaka vaa mabungati yale. Kwa usalama zaidi. Dida, nikaanza kusema kuhusu wapenzi, leaders inajaa uwanja ule wa mpira. Niko vizuri sana Dida kwenye sekta.
See.
Simu yangu mpaka imejaa, kama mpaka simu inajaa majina ya wapenzi, basi jua kwamba hali ni mbaya.
Lakini katika hao na imani kuna mmoja Juma ambaye unaona kabisa kwamba huyu ana mwelekeo, ili asikufanye, maana sasa hivi maradhi
Kuna mmoja tu ambaye ana mwelekeo.
Maradhi ni mengi.
mengi, umenielewa?
Najua.
Kuhangaika hangaika nako sio
Na ndio maana
Kuhangaika hangaika hapa na pale utakuja kupata mengine ambayo japo basi hata mmoja ambaye unahisi yeye anaweza akatajwa hapa hewani ili tumjue,
vya kujikinga vipo Dida.
Akatajwa tu basi, ambaye unasema katika hao ambao unaweza ukajaza leaders, tunajua jamani, Dida
basi tuseme hata huyu amebahatika kwa siku ya leo. Maana hapo ni kubahatika.
Kacheza beti.
nani Juma alitendwa na vyombo vya ndani vikachukuliwa na alisafishiwa.
Sasa
Huyu mmoja ambaye unaona kama alivyosema Dida ana mwelekeo.
huyu ndo yule juzi ambaye aliniletea pesa.
Unahongwa.
Mimi naongo, mimi king'asti sugu. Sugu tena haswa. Ni kazi kama kazi nyingine, kazi ya kujitolea ile kwenye jamii.
Ndio, kabisa.
Kuna watu wana stress. Dida. Kwa hiyo nampenda sana, nampenda sio kumpenda sana, nampenda kwa kiwango chake, kwa sababu yeye mwenyewe pia amejitoa kwangu mimi.
Aise, Mungu akustiri.
Ehe, nampenda na mapenzi naye. Haba langu ndindindi, huba langu ndindindi Dida, naomba liende nichukue nafasi hii imwende mwanangu Ikram. Yaani Ikram ndo kila kitu katika maisha yangu.
Huyu aliyekuonga pesa zilitokea wapi?
Sio kunionga, kanipa, kawekeza.
We mwenyewe wakati unaletewa hizo hela, wewe unajua kapata wapi?
Kufahamu kupata wapi? Mimi najua ni mtu mfanyakazi, ana kazi yake. Kwa hiyo swala la yeye wewe ushaitoa pesa tunauliza tena upata wapi pesa? Dida zikirudi kwa mwenyewe.
Basi kwa kuletea tu huo mzigo mzito namna hiyo ambao umeupokea juzi, mtaje japo kwa jina tu ili tuweze kumjua.
Jina tu.
Mimi naomba huba langu limwendee mwanangu Ikram. Nakupenda sana mwanangu.
Kuna swali Dida kauliza. Dida, hebu lirudia alisikie vizuri.
Lile unataka nini?
Nataka kumjua huyo ambaye amekuletea mzigo juzi, japo mtaje kwa jina tu.
Sasa hivi hali ni mbaya Dida. Watu wanadaiwa kodi, vikoba, wanadaiwa nini?
Mtaje kwa herufi ya kwanza.
Basi hata herufi ya kwanza tu.
Wataibwa. Sasa Sasa nikimtaja huyu na wengine naye inakuwaje? Nyinyi si ndugu zangu vipi?
Huyo si ndo
Sasa natoka kwenye romantic mnanivuruga sasa.
mwenye uelekeo, si ndio Dida? Hebu itaje tu herufi ya kwanza, huyo si ndo mwenye uelekeo?
Eh?
Wengine umesema wako wazi.
Mwelekeo wa wapi Babu Idi?
Wache. Sasa si ndo muona kama ndo anaanza, mbona unakuwa na hasira?
Sasa mwenzetu, mbona umekuwa mkali?
Sasa mnanitoa kwenye reli, wewe nishawaambie jamani, mambo hali halisi mnataka nini tena?
Umekuwa mkali. Haya.
Eh? Wapo wengi, nikimtaja K, nikisema B, nikisema A, wengine huko wananuna.